Na mtazamaji wa Manara TV, Besa Mswaga pamoja na Amos SSB Graphics tumetia nanga hapa katika makao makuu ya Young Africans Jangwani. Tumekuja kuzungumza na mmoja kati ya shabiki na mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans, Godi Yanga, tuambie kwa namna ambavyo anamtazama mpinzani wake Mamelodi Sundowns kutokea kule South Africa. Anaionaje michuano hii ya CAF Champions League kulingana na mpinzani ambaye amepangiwa? Kubwa zaidi ni mchezo wa leo wa ligi ya NBC Premier League ambapo Young Africans anakwenda kukutana na Geita Gold, nani kudondosha alama tatu katika dimba la Azam Complex Chamazi. Twende Godi Yanga, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Salama kabisa.
Namshukuru Mungu, karibu mjengoni. Tuko nyumbani. Hii ni nyumba ya familia ya wanayanga, wale ambao wana kadi za wanachama na kadi za ushabiki zinazoihusisha Young Africans Sports Club. Kwa hiyo umekuja nyumbani kwetu. Hapa mimi ni nyumbani kwetu.
Mfungo unaendaje?
Namshukuru Mungu na uzuri wake tuko kwenye mifungo miwili. Wengine wako kwenye asaumu ya Ramadhani na wengine wako kwenye Kwaresma.
Ramadhani Kwaresma.
Uzuri Mwenyezi Mungu amebariki kwamba huu mwezi uwe wa neema kwa watu ambao wanajua kabisa kuna mikiki mikiki ya miezi 11, lakini Mwenyezi Mungu anataka kwenye ile miezi 12 basi mwezi mmoja kwa ajili ya toba.
Toba.
Na sisi wengine ndo tuko kwenye toba.
Wewe upo kwenye Kwaresma lakini.
Mimi niko nazo zote mbili.
Zote mbili.
Niko nazo huku na huku.
Godi, funga una basi.
Mimi ninazo zote mbili.
Sawa, Godi Yanga, tuzungumze michezo. Tumeshaona draw ya makundi imechezeshwa na tayari mmeshamjua mpinzani wenu ambaye ni Mamelodi Sundowns kutoka kule South Africa. Kwa namna ambavyo mmetoka mpaka sasa hivi mpo katika hatua hii, unamzungumziaje mpinzani wako?
Tumepewa mpinzani mzuri ambaye mimi binafsi yangu nilikuwa namtamani muda wote. Moja katika wale wapinzani ambao tulikuwa nao katika wale watu 8 wa robo finali, mimi wapinzani ambao nilikuwa nawatamani kwa haraka walikuwa ni wawili, ambaye mmoja alikuwa ni Kolo Dunduka ambaye namudu kwa nyakati zote ambazo huwa nikipewa ule na mudu. Yani by statistics Kolo hajawahi kunisumbua kwenye maisha yangu mashindano yoyote yani. Huwa namtandika nje ndani na uwezo wa kumfanya ninavyotaka mimi. Na mpinzani mwingine ambaye nilikuwa namtaka kulingana na data, nilikuwa namtamani sana Mamelodi Sundowns. Na watu walikuwa wanashangaa kwa nini Godi ulikuwa unamtaka Mamelodi? Mimi nilikuwa namtaka Mamelodi kwa sababu data zinazungumza na kwa sasa current form pia inazungumza. Watu wanaweza kuwa na hofu, Mamelodi ni big club, ni kweli ni big club in Africa, yani sio jambo la kubeza, wana viwango vya wachezaji wazuri. Lakini kwa nini Mamelodi? Mamelodi mi kwangu namchukulia kama Azam FC. Yani hiyo mimi ninyooshe maelezo.
Godi.
Yani ukienda South Africa ukitaka kuvijua vilabu vikubwa utaenda Orlando Pirates, utaenda Kaizer Chiefs. Hawa watu ni asili ya vilabu vya South Africa. Wengine wote wale wameibuka. Mamelodi yani kama Azam ambavyo wameibuka hapa Tanzania, kuna Simba, kuna Yanga, alafu kaibuka Azam.
Kuna Yanga.
Ameibuka yeye anaamini kwenye uwekezaji, kununua wachezaji wakubwa wenye quality kubwa, ambao hao wachezaji wakubwa wenye quality wataamua kiwanjani. Haamini nje ya uwanja kama kuna fitna ya mpira, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Hawa hawaamini. Hata Azam hao unavyoona wanafeli kwa sababu wao wanaamini kwamba nikichukua Faisal Bangala, nikichukua wachezaji wakubwa, wameenda kuchukua golikipa kama Lilo Faransa. Kwa hiyo utaona wana wachezaji wakubwa lakini hawana mafanikio makubwa kwenye klabu yao. Yaani klabu ile haiwezi kuwa na mafanikio makubwa. Hata hawa Mamelodi unawaona mara ya mwisho unajua kuchukua ubingwa wa Champions League ni 2016. Hebu ujiulize kwenye quality ambayo wanayo, unavyosikia sajili zao ni wanastahili kwa hivyo. Yaani tangu mwaka 2016 hapo wao kutoka robo finali kwao ni kitu cha kawaida mno. Yaani kutoka robo, kutoka 16 bora hapo au labda kutoka nusu finali ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kwa data mimi nilikuwa nawatamani sana Mamelodi au Kolo ambaye angejaa, kwa sababu Kolo ameshika nafasi ya pili na sisi tulishika nafasi ya pili, singekuwa rahisi kukutana sisi na wao. Lakini mtu ambaye alikuwa ameshika nafasi ya kwanza kwenye zile timu nne, I mean kuna au Mamelodi, kuna National Ahli, alafu kulikuwa na Petro de Agosto na ASEC Mimosas. Ukiangalia ASEC, ukiangalia Petro de Agosto, National Ahli tulikuwa naye kundi moja, ilikuwa sio rahisi kukutana na National. Kwa wale wawili na huyu Mamelodi, ni bora Mamelodi. Alafu Mamelodi tushacheza naye. Yaani sio kwamba story labda unajua Makolo anaweza akasikia Yanga na Mamelodi Wao wakaogopa kwamba labda Mamelodi ni mtu aina gani. Sisi tushacheza naye Mamelodi, tumecheza naye mwaka 2001 juzi tu mimi nasoma
Juzi.
2001 juzi, inawezekana mkaona mbali labda kwa sababu nyinyi watoto wa miaka 2000.
Miaka mingapi hiyo?
Hii miaka kama miaka imepita kama 20 na 23, 22 imepita.
20 kama na tatu hivi na mbili.
Tumecheza naye mwaka 2001, tumecheza naye kwao, nakumbuka tulitoka naye alitufunga 3-2. Tukaja naye uwanja wa nyumbani ikawa 3-3. Si umenielewa? Na hiyo 3-3 tumeenda kucheza Mwanza, unajua. Yaani haikuwa hapa, tuenda kucheza CCM Kirumba Mwanza. Kama tulivyocheza na Pyramids.
Ndio.
Tulienda kucheza nao CCM Kirumba Mwanza.
Kilumba.
Sasa mjiulize aggregate ni 6-5. Yaani ni mtu ambaye unamudu, yani sio mtu ambaye tu labda unaweza ukamhofia moja kwa moja, ni mtu ambaye unamudu kupigana naye. Na Mamelodi hata Yanga imebadilika.
Lakini sasa hivi imebadilika.
Hamna klabu ambayo sasa iko kama ambavyo ilikuwa 2001. Young Africans ya 2001 ni tofauti na hii ambayo unaiona. Squad ile ilikuwa inacheza, nakumbuka wachezaji takriban wa kikosi cha kwanza wote ni wa Tanzania. Kocha tu ndo alikuwa mgeni kutoka Kongo, nakumbuka alikuwa ni Shungu, lakini goalkeeper alikuwa ni Peter Manyika, wakina hawa Edubili Nyamila walikuwa hapo, kina Fredi Mbuna, hawa SMG wote walikuwemo, ambao saizi unasema ndo hawa kihistoria, mkienda kwa hoji nyinyi Manara TV mtaenda sasa hivi yule yuko kwenye timu ya wanawake Mbuna, ukienda hawa kina Edubili wapo sawa, kina Peter Manyika wapo, mnaweza mkazungumza nao wakawapa namna ambavyo game ya Mamelodi na Yanga ilivyokuwa.
Ilivyokuwa.
Sio kwamba labda tunazungumzia wachezaji ambao labda kihistoria wameshapoteza maisha, wapo wanaishi wote, wa First 11 wapo, kocha yupo Shungu, si juzi tukaja hapa na timu nyingine hapa tumecheza naye. Kwa hiyo wapo, tumecheza na Mamelodi. Mamelodi ni timu ya kawaida mno, yaani hata hayo makombe ya Champions League walionayo hawazidi National, hawazidi vilabu vingine vikubwa ambavyo wana makombe mengi kuwazidi ya Mamelodi.
Na wanasema mnawahofia sana, mnajaribu tu kuficha uhalisia.
Ni kwamba tu yani mimi binafsi, mimi kutoka kwenye moyo wangu, mimi nilikuwa nawataka Mamelodi na nilikuwa nawataka Mamelodi sio kisirisiri.
Wewe binafsi Godi Yanga.
Nimeongea zaidi ya mara 5 nawataka Mamelodi hadharani, na ninawataka kweli, na ninawakaribisha Mamelodi, karibuni Tanzania, karibuni mcheze na Yanga. Nyinyi kama mmeona kwenye ile draw, wakati nachezeshwa, kama kuna kitufe cha Mamelodi kilifichwa chini, tizameni, nendeni mkatizame ile clip vizuri na waonyesheni wa Tanzania, ule ni ukweli. Na hata ukiangalia nyuso ya yule ambaye anaitwa Ahmed nani, yule legend wa CAF ambaye alicheza National Ahli na timu ya taifa ya Misri, ambaye alikuwa anachezesha wide, na yule ambaye black ambaye alikuwa anachezesha huku right. Kuna mtu katikati ambaye alikuwa anatoa vitufe. Unajua Afrika nao kuna mambo mengi. Vitufe vinapaswa kuwa kwenye tu, tumesema pot namba 1 ambaye hapaswi kukutana na huyu. Alafu kwa nini robo finali ifike huko? Yaani itakuwa kwenye makundi, tuseme tu kundi namba A, mshindi wa kwanza atakutana na mshindi wa pili wa kundi B. Si ndio? Ndio Ulaya wanavyofanya. Yaani tuweke mambo wazi, mambo ya kuchagua chagua vitufe yawe huko kwenye kuchagua makundi. Lakini kishafika makundi, mlolongo huo unajulikana kwamba kutoka makundi kwenda robo, mshindi wa kwanza kundi hili atacheza na mshindi wa pili wa kundi hili, mpaka tunacheza nusu, mlolongo mzima huo unaonekana, usio unaonekana wa mchongo. Sasa Mamelodi akawa kitufe chako kimefichwa chini. Baadaye zishachaguliwa timu zote, ndo anamtoa Mamelodi apangwe na Yanga. Wale wana Mamelodi wenyewe mashabiki wamemind, kwa nini wao wapangwe na Yanga? Hii hapa Pacome Zouzoua, Yanga ya moto. Mnaiona Yanga ndo tunasema
Wameogopa kwa maana ubora wa Yanga.
Famasiala mwana finali, CAF finalist, unamsakiziaje Mamelodi ambaye yeye hakuwa CAF finalist? Last season Yanga anaenda kucheza na USM Alger, National Ahli alikuwa anaenda kucheza finali na sikosei kama alikuwa ni Wydad Casablanca, ama sio Wydad basi alikuwa ni Raja, lakini nakumbuka Wydad Casablanca. Anaenda kucheza finali, National anaenda kuchukua kombe. Timu ya Afrika ambayo tunasema ni ya watu weusi wenyewe, black people, ni Young Africans. Yaani ukisema kwenye bara la Afrika bingwa wa mashindano ya CAF ya msimu uliomalizika ni sisi. Sisi ndio tulikuwa timu ya watu weusi pekee. Yaani ukienda National Ahli unamkuta Pestau, unamkuta na nani, na midfield kutoka Mali, yule midfield wa Mali Dieng, Aliou Dieng.
Ukienda Wydad Casablanca unamkuta yule mmoja tu yule ambaye ni striker wao wanamuingiza anaingia sabu anatoka. Ukienda USM Alger hawana kabisa. Timu ya Waswahili watu weusi ilikuwa ni Yanga. Kwa wale mashabiki wa Mamelodi wakastuka, kwani wanapangwa na Yanga? Yaani wanaogopa. Sasa hizi mimi ninavyokuambia kule hapa Kaliki, na kama mmemsikiliza kocha wao jana baada ya mechi kumalizika, Mamelodi walikuwa na SuperSport kitu kama hiko, wameshinda goli 2-1. Lakini Mamelodi kocha amemaliza yule anaitwa Mokwema, su Mokwema, kocha wao anasema baada ya mechi ile anaenda kufocus na Yanga, yani akili zake zote ameziwekeza kwenye robo finali ya Young Africans na Mamelodi.
Finali.
Yule ni coach. Hebu jiulize focus yake saizi tunazungumza ni tarehe 14 mwezi wa 3. Focus yake iko kwenye mechi ya tarehe 29 ambapo hapa katikati ana mechi zingine za vipolo za nyumbani kwake. Sisi mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga saizi focus yetu sisi iko kwanza kwenye mechi ya Geita Gold.
Godi, huoni kama ni game plan tu ya mwalimu ameamua kuitumia kutamka hivyo?
Sio game plan Betha. Yaani mimi nawaambieni Yanga ni ngumu na inahitaji mwaka mzima kwenda kuisoma. Yaani Yanga ni ngumu kweli kweli. Yaani saizi yule National sione amepata yale matokeo sio kwa bahati mbaya. Yaani National kaanza kuistadi Yanga tangu last season. Ndio unaona kapata sare Benjamin Mkapa, kaenda pale kwake Kidude kakiganda nacho kapa kibasi. Sio mchezo. Na hiyo mpaka sasa hivi National anaogopa, anajua kabisa hapa sasa ule Yanga akivuka finali naye.
Shughuli yake imeisha.
Finali naye, na hata aliyemwambia Arafat Haji alikuwa ni mtu wa National Ahli. Aliyemwambia kwamba finali tutacheza Yanga na National Ahli. Sio kwa bahati mbaya, alijua Yanga ataenda atangoa watu. Na Yanga ataenda kungoa watu kweli. Tutakutana finali na National, afu atatueleza vizuri namna gani kwenye kundi letu aliongoza kundi. Lakini wana Mamelodi saizi wanaogopa, hali ni mbaya. Hamna mtu ambaye anapenda kukutana na Yanga hii ya moto. Hamna. Na hii Yanga hii sasa hivi, hii unayoiona. Tumezungumza, mimi nakumbuka nilizungumza na Pablo lakini ndani ya Manara TV. Mkienda kuangalia kwenye answer zenu. Nilimwambia Pablo Almas kwamba hii Yanga ambayo mmeiona inacheza kombe la shirikisho, tutaenda kucheza finali. Na msimu ujao tutaenda kuwaonyesha kitu kikubwa sana kwenye Champions League ya Afrika. Baada ya hapo Yanga ni timu shindani katika title contender wa CAF Champions League. Kabla msimu haujaanza, lazima kuwe na watu wanafanya tathmini ya vilabu gani vinaweza kwenda kulichukua ili kombe la Afrika. Msimu ujao Yanga yani anazungumzwa kama title contender moja kwa moja. Yani hiyo haina kupepesa, sijui kwamba labda huyu ataishia sijui robo sijui. Saizi hapa tunavyoongea timu gani unafikiri ina pressure kwenye Champions League? Yanga sisi tuliweka malengo yetu ni kufikia hatua ya makundi ya Champions League. Lakini Mamelodi finali kuchukua kombe. Makolo Madunduka walijiwekea malengo yao kufika nusu finali. National Ahli kuwa wao ndo mabingwa watetezi, wanataka kutetea kombe lao. Ukienda wale TP Englebert Mazembe ni mabingwa takriban mara 8 wa Champions League ya Afrika. Kwa hiyo wanataka kulitetea kombe lao kwa wamelipoteza kwa muda mrefu. Ukienda kwa Petro de Agosto wameweka malengo ya finali. Ukienda hawa wengine ambao wanacheza na nani? Wanacheza na ASEC Mimosas, hawa ni ASEC Mimosas. Nao malengo yao ni hivyo hivyo kufika finali, kwa sababu washafika robo wanatoka, wanafika robo wanatoka, wanataka kucheza nusu, wanataka kucheza finali. Sisi Yanga tuliweka hatua makundi, tumeshafanikiwa. Yaani hamna mshabiki wa Yanga saizi ambaye hajaridhika kwenye Champions League. Sasa kilichobaki sisi tunapambana ni extra. Tunatafuta kitu extra. Na timu yetu tukiona tunaona kabisa watu tunao, wakina Khalid Aucho, wakina Pacome Zouzoua, wakina Max Nzengeli wanafanya vizuri kwenye ligi kuu Tanzania bara. Vipi kule kumalizia? Acha kwanza focus yetu tumalizie hapa kwa Geita Gold na Azam FC. Na ni kwa nini sasa hivi tumewekeza nguvu zetu pale? Kwa sababu wale Mamelodi ukiangalia points zao kwenye ligi kuu ya South Africa PSL, yule ana points 44, juzi jana ameshinda, ameenda mpaka 45, ameshinda, ameenda mpaka 48. Ana points 48, anemfuatia nyuma yake Amemwacha gap la point takriban 16 13. Ana vipolo viwili vya kucheza. Akishinda hivyo vipolo anaenda kwenye game mpaka la point 20. Gap la point 20 una uwezo wa kutolea macho mechi ya robo finali, kwa sababu hata ukienda kwenye ligi ukifungwa point 20 haziwezi kupotea kwa mchezo mmoja, lazima ufungwe labda takriban michezo mitano, kitu ambacho sio rahisi. Na sisi hapa kwetu tumemwacha mtu kwa alama 7. Ili tucheze robo finali vizuri kwa amani, lazima tumfunge Geita, tumfunge Azam. Gap letu la points libaki points 7 mpaka 10. 7 mpaka 10. Kwa nini tusiweke nguvu zetu kucheza mchezo wa robo finali? Kwa hiyo wao waache wawe na malengo na mchezo wa robo kwa sababu wana gap zuri. Na sisi ili tuucheze mchezo wa robo finali lazima tuweke gap zuri hapa. Na Geita na Azam, wana Yanga hakuna kurudi nyuma. Si michezo yetu ni hii miwili kwanza. Azam Geita tushinde, tukimaliza kwenye ile break sasa. Hapo ndo tunainua vichwa. Ah, nani anakuja?
Nani anasumbua?
Kumbe ndo yule Mamelodi Sundowns. Yule si ndo sasa namtaka, mwambie aje.
Sasa
Lupaso pale. Betha Manara TV, Lupaso pale. Washabiki wa Yanga watakaokosa huu mchezo. Maana huu ndo mchezo mkubwa Afrika.
Mimi natunza maneno yako Godi.
Narudia tena, huu ndo mchezo mkubwa barani Afrika. Ushaona kuna mchezo ambao unazungumzwa labda mwingine tofauti Afrika nzima. Robo finali kuna michezo minne. Lakini mchezo ambao unazungumzwa ni Yanga dhidi ya Mamelodi. Kwa sababu ni kama Manchester City dhidi ya Barcelona. Yaani dhidi ya Liverpool. Liverpool ndio legend wa mpira wa Uingereza, lakini Manchester City ni timu ambayo imeibuka, imefanya uwekezaji, inataka kushindana. Ndivyo ambavyo hii mechi ya Champions League ya Afrika, Young Africans ni kama Liverpool, yani ndo giant wa mpira wa Afrika. Alafu Mamelodi ni timu ambayo imeibuka tu, imefanya uwekezaji, wanataka na wao kujipambanua. Sasa sisi ni wakongwe wa wakongwe, tapiga burudani. Wananchi waje kwa wingi Benjamin Mkapa.
Kwa upande wako hii imekaaje kuanzia nyumbani na kumaliza ugenini?
Imekaa poa sana, wala hatujawahi kuwa wanyonge tunapoanzia nyumbani na wala hatujawahi kuwa wanyonge tukiwa ugenini. Kwa hiyo sisi tunajua kucheza hizi mechi vizuri. Hata 2001 tulianzia ugenini tukamalizia nyumbani, lakini haikuwa bahati. Kwa hiyo inawezekana hii ikawa bahati, tukianzia nyumbani tukimalizia ugenini. Mpinzani ni yule yule tu, Mamelodi Sundowns.
Kuna watu wanasema Yanga kumfunga Mamelodi inawezekana, lakini Yanga kumtoa Mamelodi ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hicho kitu kipo kwa upande wa pili, kwa sababu hata mechi izungumzi wanajua kabisa kwamba wale wanaenda kula chuma wanatoka. Yaani wao kumfunga National Ahli wanaweza kumfunga National Ahli, lakini kumtoa National Ahli hilo ni jambo lingine. Yanga kumtoa Mamelodi hilo ni jambo la kawaida na wala sio story Afrika. Yaani Yanga kumfunga Mamelodi na kumuondoa kwenye mashindano. Hivi sisi tumefunga watu wangapi tumeondoa kwenye mashindano? Yaani tumeshatoa watu wengi. Story ambayo madunduka wanayo ni 2003 wamemtoa bingwa mtetezi Zamalek. Si umenielewa?
Ndio Godi.
Yaani hiyo ndo story ambayo wanayo. Kwa hiyo hata wao wakimtoa National, hiyo ni bonge moja la story. Lakini Simba kumfunga National Benjamin Mkapa 1-0, si hicho ni kitu cha kawaida ambacho Yanga pia tushafanya sana hapo. Shafunga na Dilabu Cannavaro anapiga heda pale, Msuva anapiga goli pale, mechi kibao pale, ukirudi nyuma huko mechi nyingi tumewapiga National pale Benjamin Mkapa. Kumuondoa kwenye mashindano, Yanga kumuondoa Mamelodi. Yanga kumuondoa Mamelodi, njoeni mshuhudie. Yaani mimi nataka watu waje pale, mtu anakula chuma zake kuanzia 3.
Kuanzia tatu kuendelea kwa Mkapa hapo.
Pale Benjamin Mkapa anakula chuma kuanzia 3, anaondoka zake. Sisi tunaenda pale South Africa. Hata amini macho yake. Kwa sababu pale kwanza kuna wananchi wa Kaizer Chiefs. Si unawajua wale? Kaizer ni kama wana Yanga.
Ndio.
Watakuja sambamba na sisi, tutaruka nao. Lakini tuwaambie mara mwisho kuja South Africa tulichukua alama 3. Hatukuja kinyonge. Yaani South tulivyoenda tumetandika malumo, tukachukua pointi pale, tukarudi zetu Dar es Salaam, wakapata sare, tukaondoka. Sisi hawa wajeuri. Na wala sisi ujeuri wetu sio kwa sababu labda tuna maneno tu mdomoni. Vitendo vipo na mifano ipo.
Kwa hiyo Godi, haumuoni mtani wako katika hatua ya nusu finali?
Na wala sio simuoni sasa hivi, sijawahi kumuona na sitamuona. Sio si, yani yule Kolo sijawahi kumuona na sitarajii kumuona na sitamuona kwenye nusu finali. Kashapangwa na National, na wenyewe kama mnawafuatilia wameshakubali kwamba mpango na National wametoka, wao wamebaki kutuzodoa sisi kwamba mmepangwa na Mamelodi.
Lakini wao hawajifikiri kwa sababu hatua yao kubwa ni robo finali. Sisi tumezoea kuvuka na kuchukua makombe. Kama ukiingia Young Africans, mlango wa kwanza utakaofunguliwa wewe unakutana na makombe.
Ndio. Makombe.
Kwa hiyo sisi malengo ni kuchukua kombe la Afrika kulileta hapa nyumbani. Na tutakapolileta kombe la Afrika hapa nyumbani, watatueleza vizuri namna ya klabu kubwa ilivyo. Lakini hapa kwenye kuvuka, si tupo wote wawili.
Ndio.
Mimi navuka, narusha miguu, na Benjamin Mkapa anarusha mguu wa kwanza, narusha mguu wa kulia, napiga goli za kutosha. Alafu baadaye narusha mguu wa kushoto nikiwa South Africa. Ni nchi ambayo sikati visa, naenda na kurudi, hata kama naenda kama naenda Mtwara vile. Kwa hiyo hawa wenzetu hawa robo finali ndio shughuli yao.
Ndio. Sawa Godi, turudi kwenye ligi kuu ya NBC, mnakwenda kukutana na Geita Gold. Pengine tuambie kwa ufupi tu tunakwenda kutazama mchezo namna gani siku ya leo?
Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu kwenye ligi kila mtu yuko kwenye nafasi yake. Sisi tuko kwenye nafasi ya kwanza, tunaongoza ligi, tunahitaji kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini Geita Gold wako kwenye nafasi ya tatu kutoka chini. Ni kati ya zile timu ambazo zina uwezo wa kushuka daraja. Yani hawako kwenye nafasi nzuri. Points zao yani 10 kwenye ligi yetu kwa points walizonazo wako kwenye hali mbaya.
Lakini sio kwenye 10 bora.
Lakini jambo baya kuliko lote ni kwamba timu ambayo inataka kushuka daraja ni timu ambazo zinakuwaga ngumu kwenye mechi. Mimi namwamini Gamondi. Gamondi hajawahi kuchukulia mchezo wowote easy easy. Kila mchezo kwake ni mchezo wa kibabylon Bees. Kama mmeona tumecheza na EF lakini limepangwa booster la National Ahli. Yaani tunacheza na EF lakini booster na la National.
Kwa nini Ahli lakini?
Hasin Al Ahli, si unaona booster alopangiwa Benjamin Mkapa pale mpaka anatoa sare, yani anafunga goli dakika 85 afu mwanaume anamwambia hizi dakika 5 mimi narudisha, na karudisha kweli. Yaani lile booster la kibabe, lile booster la dozi la 5-5 ndio lile ambalo alipangiwa IHEFU. Na ni kwa sababu alileta dharau akala chuma zake. Uzuri wa Geita hajaleta dharau. Tumeenda Mwanza, tumepiga chuma 3, wametugia alama 3 na goli 3. Wanakuja hapa Chamazi, amini ya kwamba tutawafunga, lakini tutawafunga 5.
Chamazi. Na kocha wao alizungumza akasema miongoni mwa shida ambazo yeye anaziona pale ni Mudathir Yahya pamoja na Aziz Ki.
Sio hizo tu, shida ziko nyingi Yanga. Kuna shida ya Pacome, kuna shida ya Joseph Gede. Najua nyie Gede watu wanamwangalia, lakini sidhani kama kuna jicho la tatu ambalo wamemwangalia. Mimi kuna mchambuzi mmoja wa National Ahli baada ile mechi ya Yanga na National Ahli kuisha pale jijini Cairo, alimchambua vizuri sana Joseph Gede. Yaani katika mastriker ambao yeye amewahi kuwaona, anamlinki Joseph Gede kama Roberto Firmino ambaye ana uwezo wa kudrive mpira vizuri, mali anakaa nayo kwa ukaribu, anajua kuassist, anajua kumtu anaye anapita kwenye njia, na ni hatari kwenye mipira ya cross, yani anavyopiga zile header zake. Kwa hiyo kama kocha wa Geita Gold amenakili kwa Azizi na kwa Mudathiri.
Mudathir.
Mudathiri kupiga simu ni kitu cha kawaida kwa sababu ya mfumo wa Gamondi, lazima ingie kambani apige simu.
Piga simu.
Ukiacha kwa muda, Aziz Ki ndo top scorer, ana assist nyingi na ndo playmaker wetu. Kwa hiyo kwenye ile position anayocheza Aziz Ki, hivi vipolo viwili lazima akae juu kwenye nafasi wanaongoza wa ufungaji. Kwa hiyo ajue ile ni hatari, lakini kuna hatari ya Pacome ambaye ana goli 8, kuna hatari ya Max Nzengeli ana goli 9 na assist zao hazipishani, ziko pale, mwingine ana 4, mwingine ana 5. Kwa hiyo asiogope tu maeneo hayo, aogope kwamba kuna watu wengine ambao kwenye shiti ya top scorer Yanga wana wachezaji 5 na wote ni hatari.
Ni hatari.
Bado kuna kina Makudubela huko, kuna kina Yao Kwasi, kuna kina Kibabage ambao wana assist nyingi. Maeneo yote ni hatari. Yanga ni hatari kwa Diala, Yanga ni hatari kwa Msheli. Yeye tu atakavyokuja, lakini kwa sababu wanaheshima, wale wanaheshima. Geita wanaweza asifungwe goli 5. Yaani Geita tunaweza tukawafunga goli 2, 3 na tukawa tumelizika na matokeo kwa sababu hao, yani wale sio waongeaji na wanaheshima, wana adabu. Yaani wakija uwanjani wanaheshimu Young Africans.
Ndio. Tutegemee sasa kuona katika mchezo wa leo labda pengine Geita naye akaingia katika ile listi ya wale ambao wamefungwa goli 5-5.
Akiingia kichwa kichwa anaingia kwenye list. Sasa kwenye hii ligi tumepanga kuna timu lazima ile goli 10.
Timu gani hiyo goli?
Ipo yani ambaye atakuja aingie kichwa kichwa.
Ipi? Hebu tuibie siri kidogo, tuibie siri kidogo. Tuibie siri kidogo.
Alafu ile timu leo tarehe 14, leo tarehe 14.
Tarehe 14 leo.
Ile timu ambayo tutakuwa tucheze nayo ile goli 10.
Inatakiwa iwe kwenye mwezi wa 4. Yaani watu wasije wakairusha rusha.
Mimi nikajua tarehe 17 hii.
Yani inatakiwa iwe hapa hapa mbele. Atakayeingia kichwa kichwa.
Yoyote na aje.
Yaani mimi nawatahadharisha sana. Kama mnacheza na Yanga, mnacheza na Yanga, ni afadhali mkalipaki, mkalipaki, mkalipaki. Striker awe beki na beki awe beki.
Ndio.
Ukiforce striker awe striker, midfielder awe midfielder, beki awe beki. Kwa Yanga hii kupishana nayo unakula chuma nyingi. Yaani utakula chuma. Na mimi nakwambieni tarehe 17 kuna burudani moja. Ai
Haijawahi kutokea.
bwana, katika nchi mechi iliyobaki pekee ambayo Watanzania wanaweza wakaenjoy soka ni Yanga na Azam.
Yanga na Azam.
Hiyo tu, yani kama unaangalia Liverpool na Man City, kama unaangalia Madrid na Barca, au unaangalia labda Madrid na Man City, Madrid na Liverpool, watu wanapishana, watu wana quality, pasi, heshima, hakuna lafu kuumizana kwa makusudi.
Acha bwana.
Yani mbinu mpira. Ila yuko ambaye atajichanganya kuamini ana quality. Kwa mfano kuna mmoja hivi beki wake alipanduliwa na Samsoni Mbangula. Alipinduliwa alafu eti yule beki kaitwa national team, diki kaachwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba wa kikosi cha timu ya taifa. Hili unamuita yule mtu kapinduliwa na Mbangula kama kuku, yani anapopinduliwa kwenye kuku wale wanaobanikwa banikwa majikoni, alafu unaacha Dickson Job. Yale yalikuwa ni matatizo, lakini kwangu naamini kuna timu itakula goli 10 na ipo. Na ili kuchagiza tutaanza na mtu kumpigia 7, alafu mtaona dalili ya kuongeza zile goli 3.
Ya goli 10.
Ehe. Yuko ambaye atakula 7. Tukishapiga mtu 7, goli 10 haziko mbali.
Una plus tu pale 3.
3 tu wewe mwenyewe utajiuliza kwamba kama zimeingia 7, kumalizia 3 kwa Yanga hii ni basi tu. Kuna muda yani kama ule wajuzi EF kala 5, unaona kina Pacome wanacheza pasi pale, mwalimu angeamua kwamba kina Pacome amemaliza shughuli, nataka kina Makudubela nendeni kwanza na nyie mkaonyeshe quality yenu, mngeona pale 10 zingefika.
Aongeze nguvu. La kumalizia kuelekea katika mchezo wenu wa leo dhidi ya Geita, la kuambia mashabiki pamoja na wanachama wa Young Africans.
Mashabiki wenzangu na wanachama wenzangu wa Yanga na wapenzi wa mpira, leo tuko nyumbani dhidi ya Geita Gold, lakini kitu kikubwa ni kwamba pale uwanjani panahitajika mashabiki, tusichague mechi. Mpango wa mashabiki wa Yanga kuchagua mechi huo sisi hatuko nao. Kila mechi ni ya kwetu na kila mechi tunahitajika kiwanjani. Wachezaji wanapotuona kwa wingi kiwanjani ndipo wanapoongeza juhudi za kutafuta matokeo. Wakiona washabiki wachache na wao wanacheza kwenye tempa ya kawaida. Kwa hiyo Yanga ni ya watu, ndio maana Mzee Mpili unasikia nalinga kama Mzee Mpili na Yanga ina watu. Ehe. Sasa maana ya Yanga ina watu, watu wake wao wanaonekana kiwanjani. Tujitokeze Chamazi, tuwape support wachezaji wetu. Basi pale tutakapojionyesha kwa matokeo mazuri, wachezaji wataongeza energy kuelekea mchezo wa Azam, wataongeza energy kuelekea mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Mamelodi, na ndipo mafanikio ambayo tutayapata. Tofauti na hapo tutakuwa tumeangushana.
Shukrani sana Godi Yanga.
Niwatakia kila la heri Manara TV.
Alikuwa ni shabiki na mwanachama wa Young Africans Godi Yanga. Umeweza kumsikia kwa namna ambavyo anaitazamia Yanga katika michuano hii ya CAF Champions League, ambapo amemzungumzia Mamelodi Sundowns, anasema yoyote na aje. Bila kusahau kubwa zaidi ni kwamba Young Africans leo wanakwenda kuvaana na Geita Gold katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Nini kitakwenda kutokea? Nani kuondoka na alama tatu? Je, Geita Gold watafanikiwa kukwepa mkono wa Hamsa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans? Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni SSB Graphics. Mpaka wakati mwingine.